Kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imeshindwa kuanza kunguruma katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kutokana na hati ya ridhaa ya kuruhusu mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo kutokuwa tayari. Shauri hili ni tofauti na lile la jinai namba 105 la mwaka 2021 ambalo linamkabili Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu na Daniel Mbura ambalo tayari limeshafungwa kwenye hatua ya usikilizaji likisubiri hukumu yake Oktoba mosi mwaka huu chini ya hakimu mwandamizi Odira Amoro. Shauri hili la uhujumu uchumi lilipangwa siku ya leo iwe kwa ajili ya watuhumiwa kusomewa maelezo ya awali ya makosa ambayo wanadaiwa kuyatenda Januari 20 mwaka 2021 eneo la Morombo jijini Arusha, ambapo wanadaiwa kujipatia kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Evarist Mroso ili wamsaidie kukwepa kodi aliyokuwa akidaiwa na serikali. Hakimu Patricia Kisinda aliyesikiliza shauri hilo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 9 mwaka huu, na hii ni baada ya wakili wa serikali Felix Kwetukia kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ili waweze kukamilisha taratibu za nyaraka zinazohitajika kisheria, jambo ambalo liliridhiwa na upande wa tetezi kupitia kwa wakili wao Sylvester Kahunduka. Mashtaka manne kwenye shauri hilo ni kuongoza genge la uhalifu, uhujumu uchumi, rushwa na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Washtakiwa katika kesi hiyo wapo saba ambao ni Lengai Ole Sabaya, Watson Mahomange, Jackson Lamweli, Nathan Msuya, Enoch Togolane, Sylvester Nyegu na John Odemba. Watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na kukosa dhamana. Katika kesi hii Lengai Ole Sabaya anadaiwa kutenda makosa mawili peke yake, huku mengine mawili yakishirikiana na washtakiwa wengine sita. Mimi ni Proti Profit Mmanga, Wasafi News,